P Square wana heshima kubwa sana duniani. Sawa. Wasanii wa kwanza wa Nigeria kumiliki nyumba mbili Marekani na kina P Square. Kabla kina Davido, akina Wizkid. Na sidhani kama Davido ana nyumba Marekani. Sidhani kama Wizkid ana nyumba Marekani. Sidhani kama nani Burna Boy ana nyumba Marekani. Sidhani. Lakini wasanii wa kwanza kutoka bara la Afrika ambao walifanya vizuri kabisa music, wakawahi kununua majumba mawili ya kifahari Texas na Miami, ni P Square peke yake. Kwa hiyo ni watu ambao bado wanafuatiliwa Marekani.
Wana majumba mbele.
Mbele Miami na Texas, nyumba za kwao wao kama wao. Sawa. Wao ndio wasanii wa kwanza kumiliki jeti. Yaani kwamba ukiwahitaji wanakuja na jeti yao, gharama zake unaziweza? Mzee, yes.
Wewe wanajeti.
Muulize Mganda yule, aliwaita wale, mbona aliwaacha pale hotelini?
Gharama lishindwa.
Miaka 4 nyuma P Square alienda Uganda pale. Gharama zikawa nyingi, wajamaa wanafanya matumizi ya hatari mle ndani. Wameenda wao na masibisho wao. Mbona promoter alichimba na wakaapa hatuwezi kufika Uganda tena. Na hawajafika mpaka leo. Hivyo vitu vipo ndugu yangu. Watu wa Nigeria wanaishi kwa gharama kubwa. Diamond amefanya collab na Darulo hapa, si ndio? Mchukue Darulo pale, chukua na P Square pale. Wapeleke pale Uingereza pale, 02 Arena. Aanze Darulo kupiga show. Alafu waje kumalizia hao. Hiyo Darulo apate watu. Apate watu kabisa. Kwa sababu hamuelewi. Yes, maana yake time imefanyaje? Imekata. Yaani time, yani kilomita zimekuwa nyingi mpaka zimekata.
Huo ni uongo.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba leo tumeamua tupige story na MENEJA Dingano analipi la kuzungumza baada ya mwanamuziki Harmonize kutimba mjengoni kwa Rude Boy pale Nigeria, au sio? Tuzungumze wana Dingano, ameona nini ambacho natamani kuambia mafans wa mwanamuziki Harmonize? Oi, kama kawa shwari, naona kabisa mambo fresh.
Kama good. Tuna huzuni tu. Haina cha mambo fresh wala nini. Tuna huzuni, tuna Kariakoo, biashara imeishia hapo. Yaani hamna kitachofanyika sasa hivi tukadanganyana kuna furaha, hicho kitu hakipo. Yes. Yoyote anayefanya sasa hivi kitu kizuri hakiwezi kuonekana kizuri. Hata mpira tuliocheza leo tumecheza kwa sababu tu ya FIFA, lakini kama ingekuwa TFF wangeailisha. Yes, kwa hiyo hamna kinachoendelea kwenye nchi, ni huzuni juu ya huzuni. Usidanganyane kama kuna furaha kwa mtu yoyote. Iko hivyo. Yes.
Harmonize ameenda mjengoni kwa Rude Boy. Unazungumziaje hii kwa faida ya watazamaji lakini pia mafansi wote na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Nisingependa kulizungumzia wakati kuna majanga mengi Kariakoo. Sema nitalizungumzia kwa sababu tu, lakini huu sio muda wa kumzungumzia Harmonize wala mtu yoyote zaidi ya Kariakoo. Harmonize anachokifanya huwaga anaendelea alipoishia. Yes, na alikuwa na ndoto za kufanya kazi na wale watu, amefanikiwa kukutana nao. Kama kutakuwa na kazi mojawapo kati ya wale P Square na mtu mwingine, basi ngoma itakuwa kubwa sana. Lakini sikuwa na mantiki mengi kuzungumzia kuhusu Harmonize. Yaani leo nilikuwa sitaki kupiga interview aina yoyote zaidi ya kupiga interview ya masuala ya Kariakoo tu basi. Ila kwa Harmonize anachokifanya tuweze kushangaa, kila mmoja anaona anachokifanya na kila mmoja anaamini kabisa kwamba anachokifanya Harmonize ni kile ambacho alipoishia ndipo alipoanzia hapo hapo. Kwa hiyo kuhusu Harmonize na ngoma za Nigeria tuweze kushangaa. Na kuhusu P Square sio swala geni sana, kwa sababu ni muda mwingi sana alikuwa anahitaji kufanya nao kazi. Kitu kama hicho. Yes.
Kwa hiyo muda mrefu alikuwa na ndoto hizo za kufanya nao kazi.
Hamna Mtanzania asiyependa kufanya kazi na Nigeria. Wa Nigeria tunajua mshapiga hatua. Yes, ukifanya kazi na wale maana yake dunia imekuona. Na kinapendeza kwa msanii kama yule kuhangaika nje ya nchi kwenda kutafuta makolabo tofauti tofauti. Hiyo kwake iko sahihi na hadi kwetu si iko sahihi. Lakini narudia tena, sina furaha ya aina yoyote zaidi zaidi ya Kariakoo. Ndio maana hata hivyo ninavyoongea hapa siko sawa. Yes.
Harmonize alionyesha vibe akiwa pale mjengoni kwa Rude Boy. Vibe la aina ile linalenga nini ama ni ujio wa hiyo ngoma?
Ukiniuliza vibe la Harmonize nyumbani kwa Rude au kwa Rude Boy siwezi kushangaa kwa sababu Harmonize ni mtu wa vibe popote anapoenda. Awe Marekani, awe wapi, awe wapi. Yeye anaamini kujiachia ndio njia mojawapo ya kuweza kutoa ngoma kali. Yes.
Labda ni goma la aina gani ambalo linakuja? Maana Harmonize hajaweka wazi. Sasa Dingano, labda umepata za ndani kwamba aina fulani ya goma ndio linakuja. Goma la kubengi ama ni goma la aina gani?
Sijapata bahati ya kuwasiliana naye toka Nigeria. Hata DM zangu vile vile ajibu. Kwa hiyo sijajua ni ngoma aina gani. Sio kuwadanganya mafans, lakini tutegemee ngoma nzuri na tutegemee hit song kali. Yes.
Wengi wamemkosoa Harmonize kwenda Nigeria kufanya ngoma na wakina Rude Boy kwamba Rude Boy muda wake umeisha, ni wasanii wa zamani.
Comment kama hizi Dingano unalipi la kuzungumza?
Anayesema kwamba kana Rude Boy muda wao umeisha ni bado sana. Sababu hata namba ukiangaza P Square afu chukua namba za Davido bado kina P Square namba kubwa. Chukua namba za Wizkid bado P Square namba kubwa. Chukua namba za Burna Boy bado P Square na namba kubwa. Yaani hata nusu na robo walichokifanya kina P Square, kina Burna na kina Davido na kina Wiz ni bado kabisa. Walichokifanya kina P Square hata nusu hawajafikia wasanii wa Nigeria. Bado kabisa. Yule mamba alipiga show nyumbani kwa Michael Jackson. Yule mamba. Sawa. Yaani huwezi kushindana na wale jamaa.
Rude.
Mara ya mwisho hapo walikuwa wanapiga show, walikuwa na tour zao. Zile tour utasema wasanii bado wapo kwenye nini kwenye game. Wanajaza mauwanja, tour zao walipiga Sudani, wakaenda sijui Ivory Coast, wakaenda Marekani, wakaenda Uingereza, wakaenda Dubai, wakaenda Oman. Watu wamejaa kama wapo kwenye mstari. Kwa hiyo wale jamaa nyota zao bado ziko pale pale. Na ndio maana nimekuambia Wizkid, Davido pamoja na Burna Boy hata nusu ya namba za kinao jamaa hawajafika bado mpaka sasa hivi. Iko hivyo.
Kwa hiyo Burna Boy hajagusa moto.
Hadi Wizkid nenda kwenye chati zao. So wamezitoa chati juzi kati hapa wiki iliyopita za Nigeria kwamba wasanii wote hawajapindua bado namba za P Square na Don Jazzy, sawa bana. Na nani yule? Kuna jamaa mmoja anakaa Uingereza anamuita nani yule jamaa yule? Sijui waliorozeshwa hao jamaa watatu. Yaani Davido, Wizkid, sio bana na Burna Boy. Hawa watu hawa. Na yote mnayoona hawa, namba za watu watatu bado hawajafikia. Numbers. Yaani ni namba bado hazijafika na walitoa kabisa takwimu zao. Kwa hiyo lazima tuwape heshima wale jamaa. Wale jamaa ni watu tofauti kabisa. Yaani wale wameleta mapinduzi makubwa sana muziki wa Nigeria. Ndio hao mnaona kina P Square, no, ndio mnaona kina Davido, mnaona kina Burna Boy, akina Ruger, akina Westar sijui yao, akina Chiki sijui akina nani, wote hao. Ni role model wao ni P Square. Na wale jamaa wale ambao nakumbuka Diamond alishafanya nao collab wanaitwaje wale jamaa wale? P Square mwakuta wale jamaa wanaitwaje, kundi lao wanaitwaje wale jamaa? Wako wawili wale. Wale majomba wako wawili watatu, watatu wawili. Diamond alibahatika kufanya nao collab.
Yule jamaa anaitwa
Kipindi wanaitwaje wale jamaa wale? Wanaitwaje? Achana nao lakini hawana maana yote. Lakini baada ya wale ndio wakaja P Square. Namba za hawa watu hao hazijawahi kufikiwa na hao wasanii ambao mnaona mpaka sasa kina Davido, kina Wizkid wanatamba, wana bang, bado kabisa. Yaani bado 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 mno. Kwa hiyo shabiki anayekuambia hamna chochote. Kwani okay, Diamond alipiga collab na kina P Square. Walikuwa vipi wale? Si usiku. Wasanii wa Nigeria hawana usiku. Wewe mchukue Don Jazzy apige naye collab unaondoka. Kwa sababu hao wenzako wanachat na wasanii wakubwa wa Marekani. Yaani wanaongea kwenye simu, wanachat, wewe umebahatika nao kufanya nao collab, maana yake lazima collab ifike mbali. Kwa hiyo nizungumza ni upande wa pili. Diamond amefanya collab na kina Derulo hapa, si ndio? Mchukue Derulo pale, chukua na P Square pale. Wapeleke pale Uingereza pale, 02 Arena. Aanze Derulo kupiga show. Alafu waje kumalizia hao. Hiyo Derulo apate watu. Apate watu kabisa. Kwa sababu hawamuelewi. Yes, maana yake time imefanyaje? Imekata, yani time, yani kilomita zimekuwa nyingi mpaka zimekata.
Kwa hiyo ngoja kwanza kwamba Harmonize amefanya na watu ambao wako moto kuliko Diamond alivyofanya na Derulo.
Wewe umeshawahi kusikia show Derulo anapiga Marekani? Ushawahi Derulo anaalikwa kwenye show Marekani au anaenda kusupport show kwa wenzake Marekani? Ushawahi kusikia?
Derulo.
Eh. Ushawahi kusikia? Ushawahi kusikia?
Kwa hiyo Rude Boy ni zaidi ya Jason Derulo.
Of course. Sina kwambia. Yaani lazima tuambiane ukweli. Hao bado wapo kwenye moto na hao bado wapo kwenye peak.
Derulo amechuja.
Muda sana. Yule ni msanii wa, yani Derulo amechuja kabla kina P Square wapo kwa hawajaingia kwenye game. Unajua kina P Square ameingia kwenye game mwaka gani?
Sifahamu wazee wa personality.
Sasa huyu Derulo ni muda gani?
Derulo sifahamu.
Wa miaka nenda rudi. Anajaribu kufanya kila kitu kinasimama. Lakini mpaka sasa hivi nini kinachoendelea? Hamna kitu. Kwa hiyo lazima tuheshimu wasanii kwa kazi wanazozifanya. Sawa. Huwezi jua wao target zao wana target kitu gani. Si ndio? Kama Diamond ameshindwa kumchukua nani Bieber au Busy au Tyga kupiga nayo collab, kwa nini alimtafuta Derulo? Ndio karata yake iko pale. Harmonize kwa nini anatafuta kina P Square? Karata yake iko pale. Na ameshapiga collab na watu kibao, kwa sababu Harmonize kapiga na ni collab na Burna Boy.
Okay.
Diamond kapiga collab na Burna Boy. Alishirikishwa. Si ndio? Harmonize kapiga collab na Ruger. Si ndio bana? Mwamba kapiga collab na nani? Toka piga collab na Davido. Nigeria kapiga collab na nani? Kwa kipindi cha miaka mitatu nyuma. Hamna maana yake, si ndio?
Yule Patoranking.
Maana yake mwana Nazungumzia miaka mitatu. Miaka mitatu Patoranking hayupo na Diamond. Alikuwa na Alikiba, hiyo miaka 5 nazungumzia nyuma. Nenda YouTube hapo itakwambia.
Okay, sawa.
Sawa.
Diamond alifanya ngoma na kina P Square. Sasa hivi ameenda Harmonize anafanya ngoma na Rude Boy. Mapokeo yanaweza kawa yana utofauti gani?
Sitaki kujua matokeo yatakuwa na tofauti gani, lakini naamini Harmonize atakuwa na mapokezi makubwa sana.
We
Yes. Kwa sababu yeye naliwaambia bana, wale P Square mmoja wapo amenichukulia mke wangu ambaye ni Zari. Nakumbuka aliongea mwenyewe kwenye media yake kwamba mke wake Zari amemchiti na mmoja wa wasanii wa nani? Wa kina P Square, si ndio bana? Sasa wa Nigeria unajua hawapendi maneno maneno, sawa? Wanapenda kazi, wanapenda heshima.
wa Nigeria,
Yes. Diamond alimvunjia heshima nani? Davido. Yuko wapi Diamond? Diamond alimvunjia heshima Davido. Yuko wapi Diamond?
wewe humuoni kwenye muziki?
Mimi simuoni. Namuona Diamond huyu anashindana na kina Harmonize hapa hapa na kina Marioo.
Wanasema kwamba Dingano huwezi kuzungumza bila kumtaja Diamond. Okay, basi ngoja mwamba azungumze na simu halafu tuendelee na mambo mengine. Kumbuka ni kwamba tupo hapa tuzungumze, tupo hapa kuzungumza. Kumbuka kwamba tupo hapa tunazungumza na MENEJA Dingano kuhusu Harmonize kwenda Nigeria kwa ajili ya kufanya kolabo na mwanamuziki mkongwe Rude Boy ambaye yuko na mwanamuziki Rude Boy, au sio?
Mimi na kipengele mwanangu, nimeshinda kama 20, unaweza kunisaidia jamaa?
Kwa hiyo Dingano anazidi kuzungumza ujio wa hiyo kolabo ya Harmonize na Rude Boy, huenda ikawa ni kolabo ya aina gani? Nani ambaye atatisha humo ndani? Harmonize ni mwenye ngoma ndo atatisha kuliko aliyeshirikishwa, ama aliyeshirikishwa ndo atatisha zaidi kuliko mwenye ngoma. Hii ndo Dingano anazidi kutusanua hapa ndani ya PTV Tanzania. Sawa, kama hivyo tumeona Harmonize yupo kwenye vibe, au sio? Lakini kuna jambo ambalo wengi wanatamani kufahamu. Harmonize ameona nini kwenda kufanya ngoma na wasanii wa Nigeria hasa kina P Square, kwa sababu miaka kadhaa iliyopita Harmonize alifanya ngoma na Burna Boy, au sio? Amerudi tena Nigeria, anataka lengo lake nini hasa?
Lengo ni kupandisha muziki wake. Unajua, labda niongee kitu kimoja, kina P Square wana heshima kubwa sana duniani. Sawa. Wasanii wa kwanza wa Nigeria kumiliki nyumba mbili Marekani na kina P Square. Kabla kina Davido, akina Wizkid. Na sidhani kama Davido ana nyumba Marekani. Sidhani kama Wizkid ana nyumba Marekani. Sidhani kama nani Burna Boy ana nyumba Marekani. Sidhani. Lakini wasanii wa kwanza kutoka bara Afrika ambao walifanya vizuri kabisa music, wakawahi kununua majumba mawili ya kifahari Texas na Miami, ni P Square peke yake. Kwa hiyo ni watu ambao bado wanafuatiliwa Marekani.
Wana majumba mbele,
Mbele Miami na Texas, nyumba za kwao wao kama wao. Sawa. Wao ndio wasanii wa kwanza kumiliki jeti. Yaani kwamba ukiwahitaji wanakuja na jeti yao, gharama zake unaziweza?
wewe wanajeti,
Yes. Muulize Mganda yule, aliwaita wale, mbona aliwaacha pale hotelini?
gharama alishindwa,
Miaka 4 nyuma P Square alienda Uganda pale. Gharama zikawa nyingi, wajamaa wanafanya matumizi ya hatari mle ndani. Wameenda wao na masibisho wao. Mbona promoter alichimba na wakaapa hatuwezi kufika Uganda tena. Na hawajafika mpaka leo. Hivyo vitu vipo ndugu yangu. Watu wa Nigeria wanaishi kwa gharama kubwa. Sawa bana. Wa Nigeria namba zao kubwa sana Ulaya. Mwenyewe sio, yani hawazungumzii wapi Afrika. Wa Nigeria namba zao kubwa sana ni Ulaya. Wasanii wa Ulaya wanahitaji collab na wa Nigeria. Sasa kwa nini watu wasijivunie kwenda Nigeria kupiga makolabo na wasanii ambao wameendelea? Lazima waonekane. Sasa unapiga collab kila siku na Marioo, mara kila siku na Nandy na sio kweli. Lakini kama unahitaji numbers, unahitaji vitu vikubwa duniani, lazima ujisogeze Nigeria.
auende mbele pale, waliotoboa game.
Yes, hivyo. Tofauti na hapo huwezi kutoboa. Yes. Diamond kilichomfelisha, mafans wengi lazima waichukue hii. Diamond kilichomfelisha ni kutengeza beef na Nigeria, kujiona yeye alishafika anga fulani.
Alisema kwamba Nigeria hamuwezi.
Hiyo ndio shida yake. Yaani Diamond mpaka sasa hivi amedrop kimuziki, amedrop hadi kibrand, ni kwa sababu aliwachokonoa sana Nigeria akiamini anaweza kushindana nao. Wa Nigeria wanaungana kama familia. Ukimtukana mmoja wanakuja wote. Sawa, yeye alijua kama Nigeria kama Bongo, kwamba ukimtukana Harmonize Marioo ana fly. Ukimtukana Marioo huyu ana fly. No. Nigeria ukimtusi mmoja, ukimwongelea vibaya ni msanii mmoja tu. Wote hadi media zao zote zinakukataa. Nenda piga simu sasa Nigeria hapa. Katika chat zile au katika nyimbo 10 bora, Diamond nyimbo yake kule haipo. Nigeria ana sample nyimbo ya Nigeria, ana copy nyimbo ya Nigeria mpaka walimwambia achana hayo mambo, watuharibia muziki wetu, si muziki wetu, ni uchumi wetu wa Nigeria kwa sasa. Movie tumeacha nazo, Mpira sasa hivi tumeachana nazo.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.